Ebane, niite Jijolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo na Ceci Sela, tunapiga story kwa sababu kwenye pitapita zangu bwana nimemkuta location, nikaona sio mbaya tukapiga story moja mbili tatu kuhusiana na hichi ambacho anakifanya leo. Ebane, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ceci Sela, leo nimekubahatisha bwana, upo location. Hii location ya kwako au umeshirikishwa?
Hii hapa nimeshirikishwa na director wangu mpendwa sana Gibson. Yeah.
Tumeona umekuwa ni mtu ambaye kama favorite ya wasanii wengi wanapenda kukushirikisha. Siri ya hii kitu ni nini hasa?
Bana, ni kwamba watu wanapenda kunishirikisha katika kazi zao ni kwa sababu mimi kwanza ni mtoto wa mtu, kiumbe cha watu.
Sawa.
Sina shida na mwanadamu yeyote. Naishi vizuri na kila mtu. Na mtu akiniita location ni lazima atanipenda. Na mtu mwingine akitaka kumuulizia bana na atafuta wasanii, ni lazima atampatia kwanza idea kusema mtafute Ceci Sela. Kwa sababu sikwagi msumbufu, naishi vizuri, mkariri, na sehemu yote naopewa mimi huwa naifanya vizuri. Yeah.
Na kwenye movie hii ambao leo mpo location kwa ajili ya kuweza kuicheza, umecheza nafasi gani?
Kwenye movie hii nilicheza kama mzee mwenye kuwa tu na umri mkubwa, lakini pia kama mchawi wa kijiji, na nimetumia sana uwezo wangu, nguvu zangu kwa ajili ya kusaidia kijiji ili kiweze kupata faida na kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika kijiji. Kuna wavamizi walivamia katika hali hiyo ya kunyanyasa watu, kufanya uhalifu na mambo mengine zaidi. Lakini sasa ikabidi nitumie uchawi wangu mimi kwa ajili ya kutomeza mambo kama hayo kwa vijana.
Okay.
Yeah. Na ninaitwa kwa jina la Mzee Kimbunga.
Mzee?
Mzee Kimbunga kwenye movie.
Ina maana Mzee Kimbunga umesimama kwenye nafasi ya uchawi.
Yeah.
Ebani, nje ya location hii ambao mmekuja kufanya umeshirikishwa. Je, wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV na mashabiki zako watarajie nini kipya kutoka kwako nje ya hiki ambacho umekifanya leo?
Bana, mimi tu niambie mashabiki zangu wa Ceci Sela, lakini pia mashabiki wa Mauzo.
Okay.
Mauzo TV.
Mauzo Classic TV.
Mauzo Classic TV. Jamani, Ceci Sela nipo na nitaendelea kuwepo na nitafanya mambo mazuri sana. Karibuni tu hapa, yani kumaliza hii movie, kuna movie nyingine nashirikishwa ambayo ni asili, itachukua muda. Lakini mwezi wa 10 mwanzoni kuna kitu kinakuja kizuri sana ambacho nitakiandaa mimi kama Ceci Sela. Nitacheza, nitaperform na watu wengine wasanii wakubwa sana, na kazi hiyo mtaipenda sana. Kwa hiyo kuweni tayari kuweza kufuatilia na kuweza kusubscribe, kulike na comment kazi zote zile, iwe ya kwangu nimeandaa, ile iwe ya ambayo nimeshirikishwa. Jamani, msiniangushe, nawategemeeni sana.
Yeah. Kati ya udirector na kuigiza kawaida, kipi unakipenda zaidi?
Mimi bana napenda kuigiza. Napenda kuigiza.
Why kuigiza na sio kudirect?
Bana, tuna direct kwa sababu ni kukosewa tu, ila mimi nataka sana nipate watu ambao wanaweza kunisimamia mimi ili niweze kukuza kipaji changu, kwa sababu mimi nilijikuta kwamba nina kipaji cha uigizaji.
Okay.
Ya, ndio maana natakaga sana nisaidiwe katika uigizaji, lakini kwa muda ule ambao mimi na direct sana najikuta natengeneza wenzangu, nashindwa kujitengeneza mimi.
Okay.
Ndio maana napendaga sana kuigiza kuliko kudirect.
Neno moja kwa watu ambao ulikuwa nao leo location.
Nawapenda sana na tuendelee kushirikiana, lakini wajue kabisa kwamba hii ni sauti ya mtoto wa mtu, kiumbe cha watu, Hamisi Mustafa Ceci Sela, kijana ambaye hajawahi kushangaa kuona mkundu unakata mavi bila kisu, lakini kazi ni kazi na tuendelee kuthamini kazi zote pale ambako tunazipata. Asante.
Ebane, kauli ya mama anakwambia hapa kazi tu na kazi iendelee. Huyo ni Ceci Sela anakwambia kaa mkao wa kula ili uweze kupata kile ambacho yeye anakuletea. Kumbuka hii ni Mauzo Classic TV ambao inakusogeza karibu na watu wa design zote. Nyuma kamera ni naye J Modo ambaye ananifanya niweze kushine kila kuitwako leo. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri. Wajanja tumehamia hapa. Chao.